Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, الذي كان يدعو الله عز وجل قائلا: اللهم إني أسألك علما نافيا وقلبا خاشعا. وكان يستعيذ بالله عز وجل قائلا: وأعوذ بك من العلم لا ينفع ومن القلب لا يخشى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا مصطفى محمد sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa bwana wa viumbe, na si mwingine bali ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye kafanya kazi kubwa sana hadi mimi na wewe katika mji huu wa Busia tumejumuika katika viwanja hivi kuutangaza Uislamu tukiwa na fahari kubwa, kwa sababu inna dina inda Allahi lislam, hakika dini ya haki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Leo tumekusanyika hapa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua ya kinga, kinga kwa ajili ya miili yetu, kinga kwa ajili ya maisha yetu, kinga kwa ajili ya kila tunachokimiliki. Na hili si jambo geni, jambo hili si jambo geni katika Uislamu, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ulinzi. Kama tulivyozungumza jana, Qur'ani, zile sehemu tano za Qur'ani, sehemu ya tano katika migawanyo, kama ukitaka kuelewa Qur'ani kwamba ina vigawanyo vingapi ili uweze kuelewa kwa kila kitu na nafasi yake. Sehemu ya tano tukazungumza jana kwamba ni dua, yani maombi. Swala la maombi ni jambo muhimu sana ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelinadi ndani ya Qur'ani. Tena watu kama watakuuliza wewe Muhammad, vipi kuhusu Mwenyezi Mungu? Vipi kuhusu shida zetu? Tumuombe nani? Umeshatuzuia tusiyaombe masanamu. Maana kuna kisa kiliwahi kutokea hapo nyuma katika Banu Israili. Kuna bwana mmoja, yeye alikuwa na mwanawe, mtoto wake akaumwa. Alichokifanya huyu bwana ni kwenda katika nyumba ya masanamu, akalisogelea lile sanamu kubwa, akaanza kuliomba. Sasa kama unavyojua ulimi hauna mfupa, unaweza ukatamka neno ukakosea herufi. Katika kukosea herufi moja kwa moja unabadili maana ya ulichokitamka. Mfano katika neno Swamad, Allahu Swamad, kwamba Allah ndiye mkusudiwa. Katika Swamad ukitoa tu hiyo neno swad au ukitoa neno iliyopo mwishowe, herufi iliyopo mwishowe, kwa sababu katika Swamad herufi ya mwisho ni dali. Ikiwa utatamka Swamad badala ya kutamka dali mwishoni ukasema sanam, umebadili maana ya neno hilo. Haitwi tena Swamad kwa maana ya mkusudiwa, anaitwa sanam kwa maana ya sanamu lijiungu lililotengenezwa na mikono ya viumbe. Sasa bwana huyu alienda kwenye sanamu lile, mtoto wake anaumwa sana, akafika akapiga magoti, akaanza kusema ya Samad ishfi waladi, ya sanam ishfi waladi, ya sanam ishfi waladi. Akatamka mara mbili. Mara ya tatu akasema ya Samad ishfi waladi. Allah akatuma malaika wa shifaa Wakaondoe maradhi katika mwili wa mtoto wa yule bwana aliyesimama kwenye sanamu. Malaika akamwambia Mwenyezi Mungu, jamaa mbona kama anakushirikisha? Sisi tumemuona amekaa hapo mbele ya sanamu anasema ya sanam ishfi waladi, ewe sanamu mponye mwanangu. Katamka kalima hiyo mara mbili, kisha akaja kusema ya Samad ishfi walad, tunajua Swamadu ni wewe. Kwa nini Swamadu wewe unatutuma sisi tukamponye huyo bwana? Yaani malaika anataka kujua, si kwamba wanakhalifu amri, wanataka kujua, kwa sababu kila jambo lina ibara yake. Hata katika swala la Mwenyezi Mungu kuumba viumbe, malaika walimuuliza, ya Rabbi, wewe atajalu fiha man yufsidu fiha wa yufsiku dima, unataka kujalia tena viumbe duniani wakamwage damu? Yaani waliuliza ili wapate kujua. Allah akawaambia inni a'lamu ma la ta'lamun, najua msichokijua. Malaika wakasema subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, umetakasika Mola wetu, hakika sisi hatuna tujualo isipokuwa ulilotufundisha, na hakika wewe ni mjuzi mwenye hekima. Sasa Allah akawaambia malaika, hal hunaka samadu ghairi, hivi kuna mkusudiwa mwingine asiyekuwa mimi? Yule bwana amesimama kwenye sanamu, sanamu sio mkusudiwa. Alipotamka ya Samad, mimi lazima nifanye kazi kwa mja wangu, kwa sababu ananiita mimi mkusudiwa nimponye mtoto wake. Hivyo binadamu anapohitaji ulinzi, anapohitaji ustawi wa afya yake, maisha yake, riziki zake, biashara yake, makazi yake, lazima aombe kwa Allah. Wama lana alla natawakkal ala Allah waqad hadana subulana, tuna nini hadi tusitawakali kwa Allah na ili hali yeye ameshatuongoa katika njia zetu za upotovu? Allah katuongoza njia, kwa nini tusimtegemee yeye? Lazima tumuombe yeye, tumtegemee yeye, kwa sababu yeye ndiye Swamad, mkusudiwa, ambaye anakusudiwa na viumbe wote. Tunakuja kumuomba Allah ulinzi, atukinge kutokana na shari za waja, kwa sababu wako viumbe ambao wameumbwa na Allah, ambao yeye mwenyewe Allah amesema ndani ya Qur'an, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas, ambao wanaotia wasiwasi katika nafsi za watu, katika majini na watu. Wako watu wanaotia wasiwasi katika nafsi za watu, na wako majini wanaotia wasiwasi katika nafsi za watu. Binadamu wako binadamu tabia zao mbovu, na hawa wanachungulia neema ambazo Allah amekupa. Wanachohitaji ni kuhusudu kile alichokupa Allah. Tena fa in lam tajid laka hasidan fa'lamu annaka fashin, kama hutopata mtu wa kukuhusudu elewa kuwa umefeli, kwa sababu hasidi amuhusudu mtu asiyekuwa na kitu. Ushaona chizi anahusudiwa? Chizi hahusudiwi kwa sababu mwenyewe shagarabagara. Akihitaji kula anaokota jalalani, akitaka anavaa, akitaka avai, akitaka analala, akitaka anazurura mitaani usiku kucha. Hapandi gari kwenda mkoa mwingine, akitaka kuhama town kwenda town nyingine hahitaji gari wala pikipiki, anapiga pekupeku, mguu mosi mguu pili. Huyo hawezi kuhusudiwa. Unahusudiwa wewe ambaye umeolewa juzi. Umeolewa, kwa nini umeolewa na wenzio hawajaolewa? Mama yako amekuozesha wewe. Tukumbuka kwamba mama yako ana marafiki zake, wana binti zao hawajaolewa. Kwa nini wewe binti yake umeolewa na binti zao hawajaolewa? Lazima wakuhusudu, lazima wavunje hiyo ndoa. Ndio unakuta unamwalika mtu jirani, rafiki, wewe unadhani huyu ni mwema kwangu, anakuja bwana, unamwandikia mwaliko, bwana njoo kwenye harusi ya mwanangu.
Tutakuwa na harusi kitchen party sehemu fulani, tunaomba zawadi. Yeye badala ya kukuletea zawadi anakuletea mabalaa. Kafungasha madude yake mle ndani anakuletea wewe. Hey, mashallah kaniletea zawadi kweli. Unafungua unaona nini ndani yake? Mna leso. Tena hilo leso lenyewe ulivyoona ni zuri, linapendeza, ndo ukalichukua la kwanza kuvaa kwenye honeymoon. Unaingia bafuni mwenyewe unaoga, unachukua leso unajifunika, kumbe ndo ushajiharibia. Ile tu mnakaa kitandani mnaanza kukorofishana kwenye kuzima taa. Mume anasema mimi bwana sitaki kufanya hayo mambo taa ikiwa oni. Wewe na wewe unasema mimi nataka taa iwe oni. Hebu zima taa, sitaki, zima taa, sitaki, ngume. Ndoa inavunjika kwenye honeymoon. Hujui kwamba ni hilo leso lilovaa lina wasiwasi al-khannas. Ndani yake mna husda, na husda ni mbaya. Unamwalika mtu harusini, bwana njoo kwenye nikaa ya mwanangu, njoo unisaidie angalau kuosha vyombo. Yeye alichokifanya ni nini? Anazungukia shela lako lilovaa harusini, anataka tu hilo shela, anakuja na shilingi 10. Nani ashawahi kutoa zawadi ya shilingi 10? Ukimtazama huyo ana biashara, anakuletea shilingi 10 silver, shilingi 10 ndo anakuwekea hapa kifuani, au anakubandika usoni, au anakupa mkononi, au anakuweka kwenye kiganja cha mkono wako, ndo keshapokonya riziki, hela upati. Hivyo hawa watu mahasidi lazima tujikinge kwa Allah kutokana na wao, kwa sababu kama ukijikinga kwa Allah utakuta alhasidu la yasudu. Ukijikinga kwa Allah siku zote hasidi hatafaulu. Kila akihitaji kukufanyia mauzauza anakutana na pigo kali, ulinzi. Na swahaba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, nakumbuka huyo Anas ni zawadi, kumbukeni hili. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ni zawadi ya mtume aliopewa katika safari ya hijra ya kutoka Maka kuja Madina. Maansar, wakazi wa Madina ambao walimpokea mtume wakampenda, kabla wengineo walikuwa hata hawajasilimu, lakini kwa mahaba ya undugu, kwa mahaba ya ubinadamu, walikuja wengi kumpa zawadi. Kila yule alikuja na kile alichoruzukiwa na Allah. Kuna aliyekuja na pesa, kuna aliyekuja na malazi, kuna aliyekuja na chakula, kuna aliyekuja na vazi. Mama yake Anas ibn Malik, kumbuka huyu alikuwa mjane, mume wake alifariki akamwacha na mtoto mmoja wa kiume anaitwa Anas ibn Malik. Huyu mzee Malik alifariki. Sasa huyu mama alikuwa mjane, maisha duni, hana hili wala lile. Akakaa akafikiria, sina cha kutoa kumpa mtume. Akaangalia, bwana, mimi na mtoto wa kiume, wacha nimtoe mwanangu zawadi. Akamchukua kijana wake akamleta kwa mtume, akamwambia, ya Rasulallah, mimi nimeona maansari wamekuja na zawadi kede kede, kila yule amekuja na cha kwake, na mimi sina cha kutoa kukupa wewe. Naomba mimi pokea zawadi yangu hii, nina mwanangu wa kiume ana miaka 10, mchukue kama zawadi akutumikie. Mtume akamchukua Anas ibn Malik akamfanya mtoto wake wa kufikia, akawa nyumbani kwa mtume. Anas aliishi nyumbani kwa mtume miaka 10 nyingine. Naomba mnielewe vizuri eh? Amechukuliwa akiwa na miaka 10, akaishi nyumbani kwa mtume kwa umri wa miaka 10 kama mtoto wa nyumbani. Tayari Anas amekuwa na miaka 20, mwanaume huyu. Maana watoto wa zamani sio sasa. Zamani vijana wakati wa manabii, nazungumzia wakati wa Mtume Muhammad, kijana wa miaka 10 anashika panga anaenda jihad. Sio kijana wako miaka 10 anashika simu anacheza game, hata kuswali hajajua bado, ana miaka 10 huyo. Na akishabalendo ashakuwa mwenda wazimu, anataka kufanya majaribio kama balee imetiki au bado inakuja inarudi, ndo anaanza kunyemelea. Yuko shuleni haeleweki, Kila sketi anataka iwe yake. Kila sketi huko shuleni anataka iwe yake, kijana huyo. Sasa ndo ulimbukeni, si ndo ametoka kwenye kipindi cha kutoka kutokujua kila kitu, ndo amebalehe, anataka sasa ajaribishe hizi balehe kweli au sio? Sasa huyu akiwa domozege, mnajua domozege? Mwanaume ambaye ulimi mzito hawezi kutongoza, yaani hajui kutongoza. Akiwa domozege mwanao wa kiume hapati shida, yeye anajifungia chumbani, anafanya masturbation, punyeto. Kila siku ukiangalia sabuni ya kipande haipo. Aishaiabisha. Anaiweka nyuma ya sinki ya chooni. Mkijifanya mmezubazuba yuko ule ndani, unajiuliza maswali, huyu mwanangu anachotoaga humo tumboni ni kinyesi au mawe? Mbona yeye akiingia dakika 10 zinazidi? Kumbe jamaa huko anajistarehesha, hana habari. Sasa huyu Anas alikuwa mtoto mwema. Siku moja akamwambia Rasulullah, mimi najua wewe ndio sahibul shafaa yaum alqiyama, wewe ndiye utakayewaombea watu siku ya Kiyama. La tansani ya Rasulullah, usinisahau mimi siku ya uombezi wa siku ya Kiyama, siku utakapoombea watu usinisahau. Mtume akamwambia usijali Anas, nitakuombea. Anas alipendwa sana na Mtume, alikuwa anamuomba Allah amjalie watoto wengi. Anas akazaa watoto 101, watoto na wajukuu 101. Anas alikuwa mufti katika jiji la Madina. Nakupeni jambo hapa, kuna kitu nataka niwajuze. Alikuwa mufti katika mji wa Madina akiwa kama kiongozi wa Waislamu, akitoa fatwa za dini kwa wakati wake. Sasa kipindi cha Anas ibn Malik radhiyallahu anhu katika nchi ya Iraq, alikuwepo mfalme mmoja anaitwa Habibu ibn Malik. Habib alikuwa ni lijamaa jeuri, lenyewe lilikuwa likafiri, lilikuwa linaua watu, lilikuwa linatesa sana maswahaba. Swahaba akienda pale katika kutangaza Uislamu linamkata panga kichwa. Sasa Anas alipofika Iraq, siku ya kwanza, siku ya pili, taarifa ikatembea, bwana we, kuna mfuasi wa Muhammad amekuja, anakuja kufundisha Uislamu. Mfalme akatuma askari wakamlete Anas. Akamwambia Anas, unaitwa na mfalme, na ukiitwa na mfalme kipindi kile ni kukatwa kichwa, hamna lingine, kwa sababu yeye hataki masuala ya kutangaza Uislamu. Anas akawaambia askari, sina nafasi sasa hivi, nitakuja baadaye. Sio kitu rahisi kumwambia mfalme namna hiyo. Yaani rais wa nchi akutumie DCI, sawa eh? Waje wabishe hodi nyumbani kwako, wakuambie bwana, unaitwa kituo cha polisi, oda ya rais. Wanamwambia mkuu wa DCI kwamba kamwambie rais nitakuja baadaye. Inawezekana? Unajivunia nini mpaka useme hivyo? We nani? Utabebwa kichwa chini miguu juu, taka usitake. Lakini Anas aliwaambia askari, kamwambieni nitakuja baadaye, kuna kazi inabidi nifanye. Anas akakaa, jioni hakwenda, usiku ukaingia, akasimama usiku kuswali. Baada ya swala akawa anamuomba Allah dua ya kinga ambayo tutaiomba leo sasa hivi jioni ya leo. Akawa anamuomba Allah ulinzi. Baada ya kumuomba Allah dua, asubuhi akaenda kwa mfalme. Alipofika kwa mfalme akapishwa na askari, kwa sababu anajua huyu kaitwa, na alivyodharau uito kapuuzia, huyu leo kitampata cha mtema kuni kilomtoa kanga manyoya. Askari wakaona huyu haina haja hata tumzuie, maana huko ndani aenda kuuliwa tu. Wakampisha. Jamaa akaingia. Alipofika katika baraza la mfalme, kwenye eneo lake, kiti chake kinapokaa, ikulu, chumba maalum cha mfalme, Anas akasimama anamtazama usoni. Alipokuwa anamtazama usoni, yule mfalme badala ya kuzungumza alichotaka kuongea, akainamisha uso chini. Akawa anazungumza na huyu sahaba wa Mtume huku uso wake upo chini.
Sasa baada ya kuondoka, askari wakamuuliza mfalme, hatujawahi kuona hichi kitu. Wale wasaidizi wa karibu, hatujawahi kuona hichi kitu. Huyu bwana tumemwita jana akakataa, kaja kuchelewa, alafu baadaye wewe unazungumza naye unainamisha uso wako chini, alafu hujamwambia chochote kutokana na ulichotaka kumwambia. Maana sisi tunajua haruhusiwi Muislamu yeyote kuja kutangaza Uislamu hapa. Kwa nini huyu umemwacha? Akasema huyu bwana alivyoingia, nilivyomtazama kwa mara ya kwanza, nilimuona kwenye mabega yake ana simba wawili. Allahu Akbar. Sasa wale simba kila ninapojaribu kuinua kichwa juu, wale simba wanataka kuruka wanirukie mimi. Sasa nikaogopa kuendelea kumtazama, maana wale simba wangejirukia na mimi sina nguvu ya kupigana na simba wawili. Askari wakashangaa, mbona si hatukuwaona? Hamkuwaona? Mimi niliwaona. Hivyo nisingeweza kumkurubia yule bwana au kumfanyia chochote, maana yule ana ulinzi mkubwa sana. Sasa baadaye, baada ya siku chache, huyo mfalme akaanza kutoka nyumbani kwake usiku kwenda kwa Anas ibn Malik kwa siri siri, watu wasimuone. Akaenda akamwambia Anas, nilichokiona kwako si cha kawaida. Mimi ni mfalme, nahitaji wa ulinzi na mimi niwe nao ili watu wazidi kuniogopa. Akasema, nilifundishwa dua na nabii. Nabii hakumfundisha yeyote katika sahaba, alinifundisha mimi peke yangu. Dua hii sitokufundisha wewe kafiri katu, hii sitokufundisha wewe kafiri. Na katika historia hadithi hii, Anas alimfundisha mtoto wake wa kwanza dua hiyo. Kitendo cha Anas kumfundisha mtoto wake ndo dua ikasambaa katika umma wa Kiislamu. Ni dua ya ulinzi, hamna mwanga atakayekuchezea. Hizi dua zinakulinda na mitihani, sio wachawi tu, sio majini tu, hata hila za walimwengu. Wako watu hawahitaji kukuroga, si wachawi. Kuna watu wanataka kukuteka, watu wanataka kukuteka, wakupoteze. Muombe Allah ulinzi. Watakuja kila wakikukurubia wanabadilisha mawazo. Mimi nilikuwa na shekhe wangu, huyu bwana alikuwa kiboko, anaitwa Shekhe Juma, jina lake la utani tulikuwa tunamuita Shekhe Juma Mbembe. Huyu bwana alikuwa anafanya dua, ni mtu wa dua, lakini kaifanyia dua yake ulinzi, kia nini, nyumba yake ulinzi. Katika dua alizokuwa anafanya ilikuwa hivi: kila wanga wakitaka kwenda nyumbani kwake hawakuti nyumba, wanakuta bahari. Yaani mchawi akija usiku haoni nyumba, anaona bahari. Sasa historia hizi tunazipata kwa visa vinavyozu, unajua siri hazikaagi sana. Kwa visa vilivyokuwa vinatembea mtaani, wanaambizanaga wanga, bwana yule hatumuwezi. Hivyo binadamu lazima awe na ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mtume amekuja kuwaambia watu wasiabudu masanamu, wasiwaabudu binadamu, wasitegemee majini, wafanyeje? Allah akasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani. Wakija wanakuuliza tunafanyaje sasa, maana masanamu kwisha, miungu kwisha, tunafanyaje? Kasema waambie, hakika mimi nipo karibu kuwajibu waja wangu pindi wanaponiomba. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayetufundisha binadamu tujikinge kwa Allah. Na leo tunakuja kujikinga kwa Allah kwa sababu lengo letu sisi tuhifadhiwe katika ulinzi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Dakika chache tunaingia katika dua. Kabla ya dua nikujuze kitu kimoja. Sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad na tunatakiwa tusitoke nje ya utaratibu, mipaka. Hivyo kila jambo unalotaka kufanya katika dini lazima uwe na dalili, kwa sababu Uislamu ni dini ambayo inahitaji dalili. Sawa, inahitaji dalili. Uweze tu ukaja na jambo lako unasema. Kuna jamaa mmoja aliniuliza, nilikuwa Mumias, Akaja, ni mtu mzima, alafu ni kiongozi katika hizi sekta za kiserikali. Akaja, unajua kuna watu wanapenda sana dini mseto. Unajua dini mseto? Kushare mambo na dini nyingine, mambo ya kiibada. Kama kule unafanyika kwa jina la Baba na la Mwana na wewe fanya. Sasa huyo akaja kunambia hivi, shehe, unajua wewe unafanya dua za Kiarabu hapa. Kuna wengi wasiokuwa Waislamu hawaelewi tunacho. Mimi siombi watu waelewe, namuomba Allah aelewe.
Takbir!
Kwa sababu watu wakielewa hawawezi kunijibu. Atakayenijibu ni nani? Kama wewe umesoma haya ninayoyasema utaelewa. Lakini sitaki watu wanielewe, nataka nani? Allah anielewe. Akasema, shekhe, mimi nataka sasa nikuulize swali. Unajua sisi huwa tunahudhuria shule nyingi sana, zile shule zikigraduate huwa tunaenda kusherehekea. Sasa tunaambiwa wakati mwingine tufanye maombi. Sasa unajua ukiwa kwenye shule mfano ni Wakristo ndio wengi. Unajua kubara Wakristo ni wengi sana kuliko Waislamu, sio kama Coast. Sasa unajua unafanyaje? Hivi nikianza kuomba dua. Sasa tukianza kuomba dua, nikisema kwa mfano, ewe Mungu Baba, kwa jina lako tunakuomba. Nikakuuliza Mungu Baba ndo nani? Kwanza nikamuuliza Mungu Baba ndo, si hatunaga Mungu Baba. Hatunaga Mungu? Hivyo kama ndo staili yako ya kuomba eti ndo Kiislamu. Hamna kuomba Kiislamu kwa sampuli hiyo. Kabisa si tafsiri ya Bismillahir Rahman, sasa Bismillah kuna Mungu Baba hapo? Hivi kwenye Bismillahir Rahmanir Rahim kuna neno Mungu Baba? Bismillahir Rahmanir Rahim maana yake kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Sasa hili swala la Mungu Baba linatoka wapi? Nikamwambia haiwezekani. Kama unataka kubadilisha Kiarabu Kiswahili, we anza tu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Sawa? Usio ukasema ewe Mungu Baba kwa jina lako tunakuomba. Jina la Mungu Baba yupi? No sauti. Jina la Mungu Baba yupi? Hivyo binadamu lazima tuyaelewe haya. Nabii sallallahu alaihi wasallam katuachia zawadi kwa mapenzi alizokuwa nazo. Si yeye ndo kiigizo chetu? Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kiigizo chema ni mtume. Inabidi sisi tumuige mtume, na alikuwa anatupenda sana. Unajua katika kifo cha mtume wakati anakaribia kufa alimuomba Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad alimuomba ya Rabbi, ya sababu alipata uchungu wa sakatul maut, uchungu wa kutoka roho. Akamuomba Mwenyezi Mungu akasema, ya Rabbi, naomba ule uchungu watakaoupata umma wangu wote ni ubebe mimi, wakifa wasiumie wao.
Takbir!
Allahu Akbar. Allah akasema, nishasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja uchungu wa kutoka roho. Kama mtume anayo nafsi lazima aonje uchungu wa kutoka roho, na kama wewe unayo nafsi lazima uonje uchungu wa kutoka roho. Hivyo ndo maana hakuna binadamu atakayekufa pasina, lakini tunazidiana ule uchungu. Uislamu unatufundisha mfano tariku sala, roho ya mtu asiyeswali inapotoka, yani inauma kana kwamba, yani tufananishe mfano mti mkubwa wenye miba uote tumboni kwako, alafu ule mti utokee mdomoni, alafu ule mti ung'olewe kwa nguvu. Lakini pamoja na hivyo maumivu ya kutoka roho yanazidi maumivu yale. Oh, mimi kwa mfano nikipigwa risasi ndio nimekufa ghafla nitaumia. Utaumia. Utaumia maumivu mara mbili, double double. Kwanza unapigwa risasi, maumivu ya risasi, alafu mara kalmauti anakuja kuichukua roho, unaumia tena. Utaumia mara mbili mbili. Kwa hiyo kila nafsi lazima ionje uchungu huo. Sasa nabii kwa mapenzi yake alimuomba Allah zawadi. Siku moja akakaa katika makamu Ibrahim. Pale Maka kuna sehemu panaitwa makamu Ibrahim. Makamu Ibrahim ni sehemu ambayo Ibrahim baba wa Ismail na Ishaka Alipokuwa yeye Ibrahim katika mji wa Maka, wakati anainua kuta la jengo hilo la Al-Kaaba, alimuomba Mwenyezi Mungu afanye huo mji uwe mji wa amani na ajalie watu waje kwa wingi. Sasa alipokuwa anafanya dua hiyo, pale aliposimama palibaki alama ya miguu yake miwili, nyayo zake alivyokanyaga zilibaki mpaka leo ziko Maka. Panaitwa Makamu Ibrahim, kisimamo cha Ibrahim. Nabii akakaa pale. Sasa hivi pamejengwa kama kijichumba fulani, unaingia pale unafanya ibada au unafanya dua. Ni sehemu takatifu sana. Nabii akaswali rakaa zake hizi mbili. Falamma faragtu min as-salah, alipomaliza kuswali, alipojitenga na swala baada ya salamu, daautu Allah taala, akawa anamuomba Allah. Ndio anasema katika hadithi, daautu Allah taala, nikamuomba Allah. Alipomuomba Allah akasema, ya ilahi ya habibi, ewe Mola wangu, ewe kipenzi changu, alimni shay'an li ummati, nifundishe jambo moja kwa ajili ya umma wangu. Idha kharajtu min ad-dunya, pindi nitakapotoka duniani, anhum yad'una Allah ta'ala, wale umma wangu wawe wanamuomba Allah kwa jambo hilo. Mimi ni binadamu, nitakufa wakati wowote, nitakapotoweka mimi duniani wakuombe kupitia jambo hilo. Na kama watakuomba kwa jambo hilo, fatughfaru lahum, utawasamehe dhambi zao, utawakinga, utawalinda. Alipomaliza kuomba dua, fanazala Jibril, papo kwa hapo Jibril akateremka akamwambia, ya Muhammad, inna Allaha yakriuka salam, hakika Allah anakusomea salamu, maana yake anakusalimia. Kisha Jibril akasema, wa min ummatak, katika umma wako, yashhaduna an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, kwamba yeyote katika umma wako atakayeshuhudia hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na wewe Muhammad ni mtume wa Allah. Wayasumuna thalathatun min ayami albidhi, na akafunga masiku tatu meupe, siku tatu nyeupe ambayo ni athalithu ashara wa rabiu ashara wal khamisu ashara fi kulli min kulli shahrin. Yani siku nyeupe za Kiislamu ni siku 13, 14, 15 ya kila mwezi wa Kiislamu. Hizo ndo zinaitwa siku nyeupe. Sawa eh? Yeyote atakayefunga siku tatu nyeupe katika kila mwezi wa Kiislamu, yani kwanza huyo anashuhudia Mungu mmoja na Muhammad mtume wa Mungu, ni Muislamu tayari. Kisha akawa na tabia ya kufunga siku tatu nyeupe katika kila mwezi wa Kiislamu. Sasa kama atafanya hayo, Jibril sasa akaanza kumwambia mtume kwamba kama atafanya hayo wa yad'u Allah bihadha dua, na akamuomba Allah kwa dua hii, ndo ambayo tutakaoifanya leo. Akamuomba Allah kwa dua hii, jambo la kwanza, Allah atamghufiria madhambi yake. La kwanza hilo, utapata msamaha wa Allah. Pili, wayarzukuhu min haythu la yahtasib, Allah atakupa riziki katika njia usiyotegemea. Tatu, wayuminu min adhabi alqabri, na Allah atamlinda kutokana na adhabu za kaburi. Kaburini mna adhabu. Kama utashuhudia uwepo wa Allah mmoja, ukawa Muislamu wa kweli, ukawa na tabia ya kufunga suna ya siku tatu nyeupe, alafu ukamuomba Allah kwa dua hii, Allah atakusamehe dhambi zako. Na hamna dhambi ambazo Allah hawezi kusamehe. Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Atadri dhunuba jamia, unajua madhambi mengi ni yapi?
Yaani madhambi yote ukimwomba Allah anakusamehe. Mfano, mchukue mama yako, mfano nakupa mfano tu, lakini si, ni jambo ambalo haliwezekani eh? Nakupa mfano, mchukue mama yako, nenda naye Maka, Alkaaba, ndani ya jengo la Alkaaba, umfunue mama yako, uzini naye katika Alkaaba. Alafu ushafanya hiyo dhambi, rudi muombe Allah msamaha, Allah atakusamehe.
Takbir!
Kwa nini atakusamehe? Inna Allah huwa al-ghafuru rahim. Allah ni mwingi, yani ukisikia Ghafuru Rahim ni msamehevu na mrehemevu, yani anakusamehe na anakuhurumia. Lakini ni jambo haliwezekani, hakuna mtu anaweza kumpanda mama yake. Limewahi kutokea hili, nikupeni kisa kidogo, tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Na hii tunawafundisha watu katika yani kuna watu wana madhambi, wanafanya madhambi, alafu yale madhambi wanazofanya wanawatangazia watu. Ni hatari kubwa mno. Unajua vijana kwanza wanakuwa na hizo tabia, hata mabinti wote binadamu tuko hivyo, sababu tuna mapungufu. Unakuta kijana akamwambia, unajua bwana, yule binti ishapita naye yule. Kitendo cha kusema yule binti ishapita naye ni kosa. Na hata kama ulikuwa umeomba msamaha, ya Rabbi nimezini leo nisamehe, alafu asubuhi yake ukaanza kutangaza ulifanya zinaa, madhambi yale yanarudi tena, kwa sababu utakuwa umetangaza. Kuwatangazia watu ni kuhamasisha, ili watu pia waone yule binti ni mrahisi, waende wakamzini na wao, au waone kuzini ni jambo la kawaida. Kwa hiyo ukawa ni mtu ambaye unapenda sana kutangaza mambo ya kama hayo, mambo kama hayo. Sasa kuna kijana mmoja alikuwa na tabia ya kuvusha wanawake. Alikuwa yeye tu na mama yake walikuwa wanaishi wawili. Sasa yeye mama yake alikuwa anakaa chumba kando na yeye kijumba cha kando, lakini wapo kwenye compound moja. Sasa yule kijana akawa na tabia kile ikifika jioni anaingiza mwanamke. Tena si mmoja, kila siku na sampuli yake ya mwanamke. Leo mnene kajazia jazia minyama Ana neema neema kubwa, mzigo mzigo. Anavusha. Asubuhi anaondoka. Kesho mwembamba, sio mrefu sio mfupi, mwembamba tu, shepu hana, yeye hataki hajui, anaingiza. Kesho mweupe mrefu anaingiza. Kesho kutwa mweusi, kipande pande cha mtu. Yaani akawa anabadili type za wanawake. Katika kule kubadili type za wanawake, mama yake akanotice kwamba huyu kijana wangu mbona anayeingia umndani sio mmoja, na hawa wanawake wanaoingia humu wanakwenda kufanya nini? Mama yake siku moja naye akataka kujaribu. Kijana keshaweka appointment na mwanamke atakuja mida fulani, lakini yule binti kapata dharura hakuja. Mama yake kajifunika kaingia, kakaa tu hapo. Sasa nataka kujua mwanangu anafanyaga nini. Sasa kijana keshaweka appointment, shakubaliana, anajua mipango yao ikoje. Yeye akafika kiza. Hatuwezi tukasema zamani kulikuwa taa kiza, taa zile za mishumaa. Kaingia ndani, kapita na mama yake. Baada ya kumaliza, mama hajaongea chochote, katoka tu, lakini katoka na huzuni mkubwa mno kwamba kumbe mwanangu wa wanawake wanaokuja humu yeye anafanya nao haya mambo, alafu isitoshe amefanya na mimi. Kumbe katika mchezo huyo mama kashika mimba. Mama kashika inaitwa rondo baheko. Tuseme la ilaha illallah. Aliposhika mimba hiyo, mama akawa na huzuni, akasema siwezi kuzaa na mwanangu. Katumia dawa, katoa mimba. Alipotoa mimba, yule mama kaomba msamaha. Alipoomba msamaha akasamehewa, na kwa sababu aliomba msamaha kwa ishara. Unajua kuna kwenye Uislamu kuna kitu kinaitwa istikhara. Istikhara ni kuomba ushauri kwa nani? Kwa Allah. Mfano, ya Rabbi, nataka kufanya biashara, naomba unielekeze biashara gani ni bora kwangu. Niuze dera, niuze chakula, niuze genge au nifanye nini? Ukafanya ibada siku tatu, alafu kaambia Allah, nataka unionyeshe Ile biashara ambayo ni nzuri kwangu, nataka nione ishara fulani, yaani isitukie tu najikuta na pesa nyingi. Ukafanya ibada ukalala, ukaota ndoto kweli una pesa nyingi, maana yake biashara fulani Allah amekuchagulia ndiyo biashara bora kwako. Hata ndoa ni hivyo. Lakini nyie mtakage istikhara, mkishapendana tu kwanza ni kuzidi. Hatua ya kwanza ndio step 1. Wapenda nao nyie. Huyu ni mchumba wangu, mchumba wako hata nyumbani hajafika. Huyu ni boyfriend wangu, alivyokupa mimba je? Boyfriend umeishia wapi? Umeishia lodge mlikokutana. Sasa akaomba huyu mama akaomba msamaha kwa ishara, kama umenisamehe Mungu wangu, nionyeshe ishara ya jambo fulani. Na kweli akaona ishara ya jambo hilo, akawa na uhakika kuwa amefanyaje, amesamehewa. Na hizo story hazikutembea mtaani, zikaisha. Siku baada ya siku, mama mwingine akafanya kosa. Mama mwingine akafanya kosa lile lile la kutembea na mtoto wake, akaenda kwa kiongozi katika viongozi wa kipindi cha waliokuwa wanasimamia Zaburi. Nielewe vizuri eh? Kwa sababu Zaburi ni kitabu cha nani? Kabla akijaharibika, Daudi alikuwa Muislamu na wafuasi wake walikuwa Waislamu, na kama Daudi aliondoka aliacha Waislamu. Kuna viongozi walikuwa wanasimamia mafunzo ya Daudi na Suleiman na manabii wengine, kama ilivyo sasa hivi al-ulamau hum warathatul anbiyai, mashekhe ndo warithi wa mitume. Baada ya mtume kuondoka, mashekhe wamebaki wakiwakilisha ile kazi ya mtume, ni kama ilivyokuwa katika manabii wa zamani vile vile. Sasa alivyoenda akataka kutubia, wakamwambiaje? Wakamwambia kwamba bana, wewe kosa ulilofanya ni kubwa, huwezi kusamehewa, huwezi kusamehewa. Yule mama akaja akarudi na huzuni yake, akabaki mwenye huzuni kubwa. Huzuni alizokuwa nazo mama yule zikamsababishia kupoteza matumaini kwa Mola wake, akawa ni mtu ambaye hana matumaini tena. Mwisho wa siku kilichofuata ni nini? Akawa mwenye huzuni, lakini akaendelea kuzungumza. Akawa ni mtu anayezungumza na watu majirani, ili awaambie kile kinachomhuzunisha yeye. Baada ya kufanya yote hayo, akakutana na yule mama aliyefanya kosa na nani? Na mtoto wake, kosa la kushika mimba. Akakutana na huyo mama akamwambia hivi, bwana, mimi nimefanya kosa, kosa langu nimelala na mwanangu. Sasa nimeomba msamaha, Mwenyezi Mungu anisamehe. Lakini baada ya kuomba msamaha nimeambiwa na kiongozi pale kwamba siwezi kusamehewa tena kwa sababu nimefanya kosa kubwa mno.